Mchuzi hamna?
Sio huko.
Ah, nikema kila kitu mazagazaga yote yani. Nikema mazagazaga yote. Eh bwana, watu wa pwani wanafahamu sana kuhusu pweza. Pweza ni mnyama ambaye tuseme ni samaki ambaye anatumika sana huko maeneo ya pwani. Kule bara wafahamu kama kuna pweza. So timu nzima ya SNS tumeingia maeneo fulani hapa mtaani kwa jamaa anauza pweza. Kuna baadhi ya vitu vingi sana nitaongea naye kuhusu pweza, atueleze. Of course najua jamaa iko vizuri pia. Naomba niandalie pia mmoja hapa ili niwe nikiongea naye basi nakuwa napata ladha ya pweza. Mambo haya yako pwani tu, kule bara mikoa katikati hakuna pweza. Mambo ni aje bro?
Poa, nakwaje?
Unaitwa nani?
Naitwa Bidali.
Naona uko busy kabisa na biashara yako ya kuuza pweza.
Yeah.
Eh bwana, hivi nasikia kwanza bei gani pweza kwanza?
Pweza mkia 3,000, kuna 3,500, kipande 200.
Mbona ana bei sana?
Ana bei kutokana na upatikanaji wake, bei sana. Kwa sababu uvuaji wake inakuwa shida kidogo.
Kuvua. Hivi wapweza wanavuaje?
Pweza kwanza anavua kwa kutumia mishale. Sababu pweza anakaa mapangoni. Kwa anakaa kwenye miamba kabisa.
Chini ya bahari.
Yeah. Kwenye miamba.
Mtu anakuwa anazamia chini kwenda kumtoa ni vipi?
Azamia akiwa anatumia kwa mishale, sio hatumii wavu wala mabomu, wala anatumia mishale ndo anampata.
Okay. Na baada ya kumvua jinsi ya kumwandaa hadi kuingia sokoni na kuwaje?
Kwa hiyo baada ya kumvua kwanza pweza mwenyewe kama pweza ni mgumu kwanza, akishavuliwa aliwi hivi hivi, lazima apigwe na magongo kwanza. Unampiga na magongo ili alainike, akishalainika unaenda kumchemsha, unamchemsha kwenye maji, unaweka na maji kidogo, anakaa kama nusu saa hivi unamchemsha. Ukishamchemsha unaweka mafuta yako, akishapata moto unamkaanga ndo analiwa.
Kwani bila kumpiga magongo inakuwaje?
Anakuwa mgumu, atafuniki.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Ni mgumu mwenyewe, bila kumpiga atafuniki.
Hivi pweza ana madhara kwa mvuvi, anaweza kaua?
Yeah.
Anauaje?
Silaha yake mikubwa mikia yao. Mikia la ukienda ovyo labda mikia anaweza kuingiza fuani au masikioni anakuwa.
Kwa hiyo baada ya kumpiga pweza unamwandaje sasa baada ya hapo?
Huwa anachemshwa, unamchemsha anakaa jikoni kama nusu saa hivi. Ukishamchemsha unamkanga kwenye mafuta.
Wapenzi wakubwa wa pweza ni wadada au ni wakaka?
Zamani ilikuwa sana wakaka, lakini saizi kama iko 50-50.
Okay.
Wadada
Unahisi ni kwa nini pweza anapendwa sana mitaani? Unahisi ni kwa nini?
nasi ni imani iliyojengeka tu, sina uhakika na hilo.
Hey, imani gani?
Inasemekana kwamba sasa siku yake mwenyewe pweza anaongeza nguvu za kiume.
Okay.
Yeah.
Wewe unatumia pweza.
Yeah, anatumia.
Umeshawahi kuona labda kidogo zimeongeza vitu fulani?
Yeah.
Ni kweli?
Hizi tu.
Na kwa hiyo unawashauri nini ambao hawatumii pweza?
Nashauri watumie kwa sababu yenyewe pamoja ni dawa, pamoja na ongeza ila ni dawa kwa afya yako fresh.
Ni dawa ya nini?
Hiyo kama mgongo la kusumbua sumbua, labda tumbo la kusumbua sumbua, kinywa supu layo inakaa fresh.
Okay, kuna kipindi nafika pweza anakuwa anapotea kabisa, hapatikaniki.
Kama kipindi hiki hapa.
Inakuwa kwa nini?
Kuna baharini kuna vipindi viwili, kunaitwa kuna kaskasi na kusi. Kwa pepo unavuma kutoka kusini unaenda kaskazini. Kwa ndo kipindi hiko ndo kibaya saizi kama saizi. Wenyewe wavuvi wanatumia wanaita kusi.
Okay. Kuna baadhi ya watu hawapendi pweza. Unahisi ni kwa nini? Hawapendi kabisa kula pweza.
Almost watu ambao hawapendi pweza ni watu wa bara sasa. Watu wa nani wa bara. Sema mtu wa
Wanasema muonekano wake sio mzuri kabisa.
yeah, hapo. Muonekano wapo kama wadudu lakini ni watamu sana.
Kwa hiyo baada ya kumpiga, unampiga kwa muda gani?
Yeah. Kama dakika 40 hivi.
Acha masiara.
Yeah.
Kwa kutumia nguvu kabisa.
Yeah.
Na kwa mfano ukimpiga vibaya anaweza asiive kabisa. Ukimkanga anakuwaje? Anakuwa anavimba au inakuwa ni vipi kama
Kwa mgumu kidogo kumtafuna, anakuwa kama bigiji au umalizi. Kama atafuna mpira tu hivi.
huwezi kummaliza? Vipi kuhusu ngisi? Ngisi pia ni hivyo hivyo.
Hamna ngisa pigwage. Ngisa la wino unamtoa wino utafuna mganga. Kwa utafuata change.
Tofauti ya ngisi na pweza ni ipi?
Yeah.
Tofauti ya ngisi na pweza.
Tofauti ya ngisa na pweza.
3,000 dada. Eh? Uwe 2,000. Kwani kati 2,000?
Tofauti ya ngisi na pweza ni ipi?
Tofauti ya ngisi na pweza. Wote ni samaki, jamii ya samaki.
Huu ndio ngisi.
Eh.
Kuna supu ya ngisi hapa?
Supu ya ngisi hamna, supu nimechemsha pamoja na pweza, kwa hiyo supu ya pweza iko pamoja.
Kati ya ngisi na pweza ni upi ambaye ana soko sana, anapendwa sana mitaani?
Anapenda sana pweza.
Pweza.
Yeah.
Kwa sababu anaongeza vitu fulani. Okay. Labda unahisi ugumu wa kufanya biashara ya kuuza pweza uko wapi?
Ugumu. Ugumu wa biashara ya pweza. Sasa kama kwangu mimi ugumu wake kipindi kama hicho ambacho pweza unakuwa shida upatikanaje. Kwa sababu bei kule inachukua bei kubwa. Hapo kwa mtaani huko ile hali mbaya saizi. Kwa hiyo mtu ukimpandisha bei saizi inakuwa shida hilo.
Pweza anavuliwa katika maji ya kina kiasi gani? Kina kirefu au cha kawaida?
Kina kirefu.
Kirefu sana.
Huyu mwenyewe anakaa mapangoni kwanza. Nikufungie?
Wewe unakuwa unazamia chini kwa chini.
Wanazamia wenyewe chini kwa chini hapo napo.
I see. Ni kwa muda gani mtu anaweza kaa chini ya maji kumwinda pweza?
Just kama masaa 3 au 4.
Chini ya maji?
Yeah.
Anakuwa labda na vile vifaa.
Yeah, anakuwa na kila kitu.
Imewahi kutokea labda mtu akapoteza maisha akiwa anavua pweza labda?
Shakutokea.
Ilikuwaje mazingira yake? Labda pumzi iliisha au pweza alimvamia
Hamna, pumzi haikuisha pweza kumvamia ila alienda siku ya mvua akakutana na mvua, sababu ya mvua bali kaingia maji ya mvua kaingia baharini, kwa bali kawa na mawimbi sana. Yeah.
Kwa hiyo pweza kuna wadogo na wakubwa.
Yeah.
Wote wanakuwa wanauzwa pia.
Wote wanauza hapo.
Na labda cha mwisho cha kuambia wateja na Watanzania ambao labda hawatumii pweza au hawatumii ngisi, una kipi cha kuambia?
Sasa waambia kama wale ambao hawajui, sana sana watu wasiotumia ni watu wa bara wengi, asilimia kubwa. Wengi wanaogopa, wanaona kama wadudu. Kila washauri waje watumie tu kwa sababu wao wenyewe wazuri kwa afya yako mwenyewe.
Pweza na faida gani ambazo labda mtu hazijui?
Faida ya pweza. Kwanza pweza mwenyewe na madini ya calcium, yaani madini ya chuma. Anaongeza madini ya chuma. Hiyo ndo faida kubwa naijua mimi ndio hapo. Na nyingine kwa wanaume, kama nguvu zako siko vizuri, zaongeza nguvu za kiume.
Okay.
Yeah.
Katika nguvu hapo. Osikia brother. Katika nguvu ukila kila siku au siku moja tu
Eh?
inakuwaje?
Nipe buku. Nguvu. Sio
Kila siku au siku moja?
kila siku.
Kila siku. Kwa muda gani?
Hata ukiwa siku 4 itakuwa fresh.
Unakuwa vizuri kabisa. Mimi na timu yangu nzima ya SNS tuko hapa maeneo fulani hivi ya Mwenge, na pia tunakula supu ya pweza kuongeza vitu fulani, lakini pia jamaa amesema pweza na madini mwilini. So mdau Mtanzania, karibu sana kwa ajili ya kutumia supu ya pweza. Naomba niongee na baadhi ya wateja ambao nao pia wamekuja hapa kutumia supu hii. Kwa nini wanapendelea sana kutumia supu ya pweza? Brother, habari yako?
Mambo huyu.
Unaitwa nani?
Side.
Okay. Kwa nini unapenda sana kutumia supu ya pweza?
Natumia kwa sababu naipenda.
Ina faida gani kwenye mwili wako tangu uanze kutumia mpaka sasa?
Faida ni kama samaki wengine tunavyokula yeye.
Kwa nini watu wengine wanakuwa hawapendi kutumia pweza?
Kila mtu na nani yake na yani ina ladha tofauti. Kuna wengine hawaipendi ladha ya pweza. Wengine wanapenda.
Wanasema kwamba pweza anaongeza nguvu za kiume. Ni kweli?
Kama una tu. Kama una nguvu una tu. Sio kwa ajili ya pweza.
Kwa hiyo ni uvumi uongo tu.
Huo ni uongo.
Okay.
Unakula kama burudani tu.
Nakushukuru sana.
Poa poa.
Yes, naongea na brother mwingine pia ni mteja na ni mpenzi sana kutumia supu ya pweza. Mambo ni aje bro?
Poa, fresh na kama kawaida.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tony.
Unapenda sana kutumia supu ya pweza?
Mimi nakunywa supu ya pweza kwa sababu unajua vitu vya hivi vitu vya baharini hivi Vinasaidia sana mwilini kuosha figo na nini na nini. Lakini watu wana wrong perception ya kusema kwamba supu ya pweza inaongeza nguvu za kiume. No, sio kweli.
Sio kweli.
Yaani da, hizi hapa zinaosha sana figo kwa sababu hivi vitu vya baharini afu ina stimulate brain. Unajua, ukila vitu vya baharini sana sana watu wengi, kwa mfano watu wa Mwanza wanapenda sana vitu vya baharini kwa sababu inaitwa brain activator. Yaani una activate your brain, unakuwa active all the time, sawa?
Yeah. Okay. Lakini watu wa bara wengi hawatumii pweza kwa sababu gani?
Unajua bara huku kuna mchanganyiko sana. Kuna watu wa makabila tofauti, wakiona kama pweza hivi wanaona kama mdudu, wengine wanamuogopa, sawa.
Yeah.
Lakini tofauti na watu wa Zanzibar wanajua kabisa huyu ni mnyama. Kwa mfano wakiona hawa prawns hawa, kuna watu ambaye hali prawns kabisa.
Yeah.
Lakini prawns ni wazuri sana, wana high rate of protein.
Hapendi kabisa. Okay, mwilini.
Hawa ni, yani ni full of protein, lakini watu hawajui sana sana sana.
Okay, wana protini ya kutosha eh? Ah.
Yeah. Watu hawajui.
Sawa.
Alafu hii inaosha sana figo.
Okay.
Watu wengine hawajui, wanachukulia kwamba mtu akinywa supu ya pweza wenyewe wanamuita mwanaume wa daa, si ana nguvu za kiume whatever, lakini sio kweli.
Au sio? Kwa hiyo anajiboost kidogo.
Sio kweli, sio kwamba ina boost. So
Haijawahi kutokea umekunywa supu ya pweza afu ukawa na nguvu za ziada kwako?
no, mi kwa upande wangu mimi si kuwaza kama supu ya pweza. Mimi nakunywa ku just to refresh na kuosha figo.
Kama boya
Yeah, sio kwamba nakunywa kwa sababu ya kuongeza nguvu za kiume, hapana. Sio kweli.
nakushukuru.
Mimi na nguvu za kiume za kutosha.
Sasa nakushukuru sana.
Fresh.
Yes, naongea na bro mwingine ambaye pia ni mteja. Ni mteja pia wa kutumia hii supu ya pweza. Mambo ni aje bro?
Poa poa brother.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu.
Mzee, nakuona na kikombe chako cha supu ya pweza.
Yaani ni vitu ambavyo nimetokea kuvipenda yani.
Okay, ni kwa muda gani sasa hivi unatumia supu ya pweza?
Na kama mwezi.
Na unadhani labda pweza ana faida gani katika mwili wako?
Pweza. Anasaidia mambo mengi. Cha kwanza yani anatufanya tuwe imara watoto wa kiume yani.
Kwenye nini?
Kwenye kila namna, kwenye kila sekta yani.
Au sio? Lakini kuna brother amekataa kwamba hapana, sio kweli bwana, ongezi vitu fulani hivi pweza, akapinga.
Hamna,
Alafu wewe umesema anaongeza vitu fulani.
labda utakuwa mtazamo wake.
Au sio? Lakini kwako umeona mafanikio.
Sana.
Au sio? Kwa hiyo unawashauri nini watazamaji wa SNS ambao labda hawatumii supu ya pweza?
Waendelee kutumia tu.
Au sio? Ladha ya kutosha.
Yaani mulua ni mjomba sana.
Au sio? Nakushukuru sana. Ni kweli mtazamaji wa SNS, supu ya pweza ina ladha ya kutosha. Ehe. Japokuwa watu wa bara hawatumii. Naongea na brother mwingine hapa ambaye pia nimemuona ana kikombe cha supu ya pweza. Mambo ni aje brother?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Mikidadi.
Nakuona mzee unaburudika kabisa na supu yako matata, au sio?
Ndio.
Ni mara ngapi umekuwa unatumia supu ya pweza?
Mtu wa pwani kawaida.
Au sio?
Mimi nyumbani Zanzibar, kwa hiyo kuna vitu kama hivi ni kawaida sana.
Au sio? Unahisi ana faida mwilini pweza kwako?
Zipo faida ingawa watu wamekita katika sehemu moja tu, kama wana maana yao wenyewe na nini, siwezi kuizungumzia. Lakini mimi na kawaida tu.
Kwako labda hiyo maana ambayo jamaa wanamaanisha unaizungumziaje?
Ina mchango. Ina mchango huo kweli.
Umeshaona? Kwa upande wako?
Naona ni, lakini kwangu sinywi kwa sababu hiyo, kwa sababu ni kawaida na najiamini, nipo vizuri.
Okay. Kwa hiyo inakuwa kuongezea tu kidogo.
Kwa hiyo yeye nakuwa naongeza tu kidogo.
Kwa hiyo kila siku lazima ufike kwa jamaa hapa.
Popote tu, kwa sababu sikai hapa, hapa ni mpita njia tu.
Watu wa mikoani huko kanda ya kati, kule kusini, lakini pia kule maeneo ya bara hawatumii sana pweza. Unahisi ni kwa nini hawapendi kutumia pweza?
Wengine wanaona kama ni wadudu. Kuna jamaa yangu mmoja pia alishai kuniambia kama hivyo vitu mimi sitotokea kula pweza hata siku moja, simwamini. Lakini naona kila mtu na mapendekezo yake labda.
Ya usio. Kwa hiyo unawashauri nini ambao hawatumii hii supu ya pweza?
Lakini kwa mimi siwezi.
Watumie kuanzia sasa.
Licha ya kuwashauri wao wenyewe wajitoe tu kwanza, waje. Wakishaipata siku ya kwanza, siku ya pili watajua ladha yake, basi haina shida. Kama urojo. Urojo watu wengi wanasema nyoa Zanzibar mnakunywa urojo, si hivi na hivi na hivi.
Urojo ni nini?
Urojo ni chakula. Na hicho chakula kinapendelewa sana wakati wa jioni, ni kizuri.
Kikoje? Kinahusu kina nini? Kikoje?
Lile jina tu lina jina tu tofauti, lakini urojo kama urojo ni chakula kizuri sana, yani kina vitamin, naweza kusema hata zaidi ya supu ya pweza.
Kina labda ni uji au ni nini?
Ni asili kama ya uji tuseme, kwa sababu inakuwa ni unga wa ngano, halafu ndo unatoa na vitu vingine mbali baada ya kushakorogwa kama uji vile.
Au sio? Yeah. Nakushukuru sana.
Okay, shukrani.
Yes, mtazamaji wa SNS, Wale ambao hawatumii supu ya pweza basi muanze kutumia ili kuweza kuona utamu wake. Ni tamu kinoma noma, au sio? Mimi hapa na timu nzima ya SNS leo tuko hapa maeneo fulani ya Mwenge, basi pia tunaburudika na supu ya pweza. Karibuni sana, lakini pia watu wa mikoani ambao hamjawahi kutumia muanze sasa. Mimi ni Esco, baki na sisi. Yes.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.